تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهدى والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وحبيبنا ومعلمنا ورائد ركبنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, khutba yetu itabebwa na unwani iliyomo katika Suratu Fatir, aya ya 5 ya Suratu Fatir, sura ya 35. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hiyo anatueleza wanadamu uduni wa maisha haya ya dunia na ubaya wa shaitani ambaye alichukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapoteza waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun. Ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqun fala yaghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innahu yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah Jalla wa Ala anatueleza sisi wanadamu kwamba maisha yetu ya duniani pamoja na harakati zake, lakini kuna maisha baada ya maisha haya ya dunia. Allah anatueleza ana ahadi kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ahadi, ahadi ambayo ni lazima ithibiti. Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun, enyi watu, Khitabu imeelekezwa kwa watu wote, aliye mu'min na asiye mu'min, anayeamini uwepo wa Mwenyezi Mungu na asiyeamini uwepo wa Allah Jalla wa Ala. Inna wa'da Allahi haqqun. Na Allah ameanza kwa harfu taakidi kwa sababu kuna wasioamini kufufuliwa, kuna wale wanaodhania kwamba maisha yalivyo hivi ndivyo yalivyo, na hata pale inapotokezea mtu kufa ndo ameishi na amemaliza uhai wake, lakini hakuna lengine baada ya hapo. Allah anasema inna wa'da Allahi haqqun. Ulama tafsir neno wa'ada Allahi wamelifasiri kwa maana mbili. Maana ya kwanza, umauti ni kweli. Maana ya pili, kiyama kipo, kufufuliwa kupo. Tamko hili linatoa ishara kwa mwanadamu aishi duniani kwa tahadhari kubwa, aishi kwa kupitia lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilomtaka alitekeleze katika haya maisha ya dunia, asije akadanganywa na starehe za dunia, asije akadhania kwamba hapa duniani ni pahala pa kuishi na baadaye habari zimekwisha. Hapana. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq. Hivi mwadhania, Allah anauliza, hivi mwadhania annakum, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhani kwamba tumewaumbeni kwa upuuzi tu, muje duniani muishi, afu baadaye habari zimekwisha. Wa annakum ilaina la turja'un, na nyinyi kwetu sisi hamtarudi. Hapana. Kama mtu ana fikra hizo anatakiwa aziondoe katika dhana. Kwa hiyo inna wa'da Allahi haqqun fala yaghurrannakum alhayatu dunya, yasije yakawadanganya maisha ya dunia, ikawa tunapata fursa ya kuamka asubuhi, tunafika jioni, tunalala, tunaamka, tukajisahau kwamba kuna siku moja tutasimamishwa katika mahakama ya Allah Jalla wa Ala. Fala yaghurrannakum alhayatu dunya, yasiwadanganye maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwadanganyeni kwa kuiacha ibada ya Allah, kwa kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mwenye kudanganya. Na aliyekusudiwa hapa, anayewadanganya watu na kuwapa matumaini makubwa ni shaitani. Inna shaitana lakum adu. Aya iliyofuata inafasiri fala yaghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Algharur ni ash-shaytan. Shaitani ndiye anayewapambia watu wakaacha haki ya Allah Jalla wa Ala na wakayaangalia yale yanayojiri katika maisha ya dunia. Allah anasema inna ash-shaytana lakum adu, hakika shaitani kwenu ni adui mkubwa. Fattakhidhuhu aduwa, basi nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, usisuhubiane na shaitani. Hata ukimkuta mtu anaromokwa akasema mimi bwana shaitani wangu mwalimu wangu ananielekeza mambo ya kheri, hapana. Mwenyezi Mungu kwa kipimo cha Qur'an anasema inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza shaitani ni adu? Innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika si vinginevyo shaitani anawalingania na kuwaitia watu wake wawe miongoni mwa watu wa moto wa Jahannam, faliyadhu billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia aya hii anatutaka tuishi kwa tahadhari, lakini tusiwe na matarajio ya kuiona dunia kwamba ndiyo sehemu ya mwisho kwetu.
Shaitan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, huyu mwenye kuwahadaa watu, huyu shaitani, watu watatamani hasa pale wanapowaona watu wa peponi wanaelekea peponi, watatamani na wao wapate neema, wapate zile nuru ambazo za wale waumini. Lakini watakumbushwa na waumini kwamba nyinyi mulidanganywa na sheitani. Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqati lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum watarabbastum وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika suratul Hadid, wanafiki watakapowaona waumini wanakwenda peponi wakiwa wamezungukwa na nuru, watatamani na wao waipate ile nuru. Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqati lilladhina amanu, kumbuka siku ambayo, wadhkur yaum, ikumbuke siku ambayo watakayosema wanafiki wanamume na wanawake kuwaambia waumini, undhuruna naqtabis min nurikum. Undhur, angalia, lakini hapo si kwa maana ya kuangalia, bi maana intadhiru, tusubirini. Undhuruna, tungojeni, tusubirini, naqtabis min nurikum, ili na sisi tupate kutoka katika nuru yenu, katika mwangaza wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ameyagawa makundi mawili ya waumini na wasiokuwa waumini kwa alama. Alama za waumini watakuwa wanameremeta, yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, undhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum, pataambiwa, patasemwa kuwaambia wanafiki, hii nuru mnayoiona ilitafutwa duniani. Nuru hii sio ya kuazimana, hii ni nuru ambayo watu waliitafuta duniani, sasa huku wanaitumia. Wataambiwa irji'u wara'akum, rudini duniani, nyuma yenu, kwa maana ya duniani. Faltamisu nura, mukaitafute nuru. Nuru hii ilitolewa juhudi kubwa, watu walijinyima duniani, walimwabudu Allah jalla wa ala, wakajizuia na maasi, hatimaye ndiyo hii nuru wakaipata. Sasa nyinyi mnataka nuru tu hivi hivi, irji'u waraakum faltamisu nura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhuriba bainahum bisur, baadaye patapigwa ukuta, patanyanyuliwa fensi kati ya waumini na wanafiki. Lahu bab, ukuta ambao utakuwa na mlango. Al-Imamu Suyuti katika tafsiri yake anasema ukuta huu ndio ule uliozungumzwa kule katika suratul A'raf, faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Ndani ya ule ukuta, kwa maana ule upande waliokuwa waumini, kutakuwa na rahma ya Allah jalla wa ala, na huu upande wa wanafiki kutakuwa na kiza na adhabu. Sasa wanafiki watakuwa wanasikitika, wanawaita yunadunahum alam nakum ma'akum, jamani, hivi hatukuwa pamoja duniani? Qalu bala, waumini watawaambia ni kweli tulikuwa pamoja, walakinnakum fatantum anfusakum, lakini nyinyi ziliwadanganya nafsi zenu, matumaini yaliwadanganya, mkaona kwamba mmefika duniani hamutakiwi kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Watarabbastum, na ikawa munawatizamia mabaya waumini, munapanga mikakati ya kuwadhuru waumini. Wartabitum, Na mkawa mna shaka na dini ya Uislamu. Wa gharratkumul amani, na yakawadanganya matumaini kwamba sisi ni watu wa mikakati ya maisha, tunaangalia mustakbal wa maendeleo ya maisha. Hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi algharur, na akawadanganyeni yule mwenye kudanganya ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyomtolea tahadhari kule katika sura Fatir aliposema inna wa'da Allahi haqq fala yaghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Huyu aliwadanganya, hatimaye leo mnakosa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasilul kalam, muhtasari na ufupi wa maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka duniani hapa tuishi kwa tahadhari, tuishi tukiamini kwamba si sehemu ya kudumu, hii ni sehemu ya amali. Dunia ni pahala pa utendaji na akhira ni pahala pa matumizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal-ajiz man atba'a nafsahu hawahu wa atamanna 'ala Allahi al-amani. Mwenye akili timamu, usulubu aliotumia Mtume, kama ingelikuwa tunaongea mimi na wewe ungesema ananitukana, lakini kwa sababu aliyeutumia usulubu huu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye tunaambiwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anasema alkayisu, mwenye akili timamu, man dana nafsa, ni yule ambaye anaikontrol nafsi yake. Katika kipimo cha sisi cha kibinadamu, mwenye akili ni mwenye pesa nyingi, mwenye akili ni yule ambaye anayekusanya majumba mengi. Lakini kipimo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam si hicho. Mwanachuoni mmoja siku moja alifatana na wanafunzi wake, wakafika pahala wakakutana na makabri. Walipofika pale wakawasalimia waliolala pale, salamu alaikum ya ahla almaqabir, mpaka mwisho. Mwanachuoni yule akawageukia wanafunzi wake akawaambia, walam yakhruju illa biqutnin wa khirqatin wama ammaru min manzilin dhalla khawiya anta ghadan au ba'dahu, anta ghadan au ba'dahu fi jiwarihim wahidan faridan fi almaqabiri khawiya fakun musta'iddan lilmamati fa innahu qaribun fada anka almuna wal amaniya. Aliangalia yale makabri na wale waliolala pale, watu ambao walikuwa na matarajio makubwa, walikuwa na mipango mikubwa ya maendeleo. Akawaambia wanafunzi wake, walam yakhruju illa biqutnin wa khirqatin, hawa unaowaona hapa wamelala hawakutoka isipokuwa na pamba na vipande vipande vya vitambaa, kwa maana ya sanda. Ndicho kilicho wametoka majumbani mwao hawa, wamevishwa hayo sanda na pamba, ikiwa na maana vyote walivyovichuma wameviacha. Walam yakhruju illa biqutnin wa khirqatin wama ammaru min manzilin dhalla khawiya, na vile vyote walivyoviimarisha majumba wamejenga vimekuwa ni vyenye kuporomoka, dhalla khawiya. Na ndiyo kanuni leo, ukitembea nyumba nyingi za waliorithi unakuta nyumba inaporomoka kwa sababu kila mmoja anaona sio yake, ajengi. Wama ammaru min manzilin dhalla khawiya anta ghadan au ba'dahu fi jiwarihi. Sasa wewe kesho au siku itakayofuata baada ya kesho utakuwa jirani ya hao unaowakuta hapa, hawa waliolala hapa, na wewe utakuja kutafutiwa nafasi pembezoni mwake. Patachimbwa kabri kati ya wewe na mwingine, kati ya huyu na huyu, ukae wewe wahidan faridan fil maqabiri thawiya, ukiwa peka yako ndani ya makabri ni mwenye kuporomokea. Sasa unatakiwaje? Fakun musta'iddan lilmamati, Kuwa mwenye kufanya maandalizi, fakun musta'iddan lilmamati fa innahu, kuwa mwenye maandalizi na umauti, kwa sababu umauti qaribun, kwa karibu mno. Fada anka almuna wal amani, acha matarajio, acha matumaini yasiyokuwa na msingi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yaqul inna wa'da Allahi haqqun fala yaghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Jalla wa Ala. Katika suratu Luqman aya ya 33, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa tahadhari nyingine ili tuweze kujitambua na kuitambua nafasi yetu katika haya maisha ya dunia. Anasema, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum wakhshaw yawma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala yaghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha 'alimun khabir, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujua wanadamu ni watu wa kughafilika, wanadamu ni watu wa kujisahau. Mwanadamu alivyoumbwa ni mtu ambaye anaamini kwamba maisha yake anayaendesha mwenyewe, mipango yake, harakati zake. Kuna watu wanaishi, mtu ana kalenda ya mwaka mzima akidhani kwamba anaweza akaumaliza mwaka. Allah anasema ya ayuha nnasu taqu rabbakum. Hatukatazwi kuwa na mambo yetu, kuwa na mipango ya maisha, kuwa na mipango ya maendeleo. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu yalipompata maradhi ambayo aliyodhania atakufa, alimpata Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, unajua mimi nina mali, lakini mimi sina anayenirithi isipokuwa binti yangu mmoja tu. Waonaje ya Rasulullah kama nitatoa mali yangu yote? Akamwambia haiwezekani kutoa mali yako, basi nitoe nusu. Mtume akagoma, haiwezekani. Robo haikuwa, akagoma mpaka akafika theluthi ya mali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam, athuluth athuluth akthar, theluthi sawa, lakini bado pia ni nyingi. Mwisho akamwambia Saadi, kuwaacha watoto wako. Alikuwa na mtoto mmoja binti, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kuwaacha watoto wako bi'tibari ma sayakun. Hii ikiwa na maana kwamba maradhi ya Saadi atapona na atapata watoto wengine. Kuwaacha watoto wako wakiwa na uwezo ni bora kuliko kuwaacha wanapita pita kuwaomba watu. Hii ina maana kwamba mwanadamu lazima awe na mipango endelevu, sio kwa sababu kuna kufa basi tena akawa yeye hajengi, hatafuti mali. Unaacha watu wenye nyuma yako, hawa lazima uwaachie misingi iliyokuwa bora. Katika jumla ya misingi bora ni kuwaacha na uwezo. Sasa lakini Allah anasema inna wa'da Allahi haqq, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawma.
Enyi watu muogopeni Mola wenu na iogopeni siku la yajzi walidun an walidihi, haitatosheleza, hatomtosheleza mzazi, baba, mama, hatomtosheleza mtoto wake. Wala mauludun an walidihi au wala mauludun huwa jazin an walidihi, wala mtoto hatoweza kumtosheleza mzazi wake shay'a, kwa chochote. Inna wa'da Allahi haqq, ahdi ya Allah ni ya kweli. Fala yaghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, msidanganywe na haya maisha ya dunia na wala msidanganywe na yule shaitani mwenye kudanganya watu na kuwapoteza watu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuishi katika hii dunia kwa umakini mkubwa. Kila mmoja anatakiwa ajue kwa nini yupo duniani na aliyemleta duniani anahitaji nini, na baada ya muda wa kutoka duniani ataelekea wapi, na huko anakoelekea kuna yepi. Hili ni lazima likae kwenye akili za wanadamu, kwa sababu hawajajileta wenyewe katika huu ulimwengu. Kuna aliyewaleta na aliyewaleta ana lengo lake. Wanasema likulli amilin hadaf, kila anayefanya jambo ana malengo yake. Waliojenga hapa msikiti lengo lao ni kupata thawabu. Sisi tuliokuwa msikitini tuna lengo letu. Kuna miongoni mwetu lengo lake kusikiliza khutba, mwingine lengo lake kupata thawabu ya salati aljumaa, lakini mwingine baada ya kuona watu wamekuja naye basi na mimi niende. Kwa hiyo likulli amilin hadaf, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuleta ulimwenguni kwa lengo maalum, na hili lengo likitekelezwa vizuri, maisha ya akhira yatakuwa mazuri. Ala wasallu ala imami almuttaqin, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy وارض عن صحابته رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة